Mubarikiwe kabisa batoto ya Mungu. Kwa siku ya leo ni kitu kimoja nitapenda kusema. Ujue kwa uwezo wa jina la Yesu kila kitu kinawezekana. Kama natafuta kusema hiki kitu ni kwa sababu hii mwaka nilisema ni mwaka ya kutimiza maandiko, ya kufanya kutimiza maandiko. Kama unaona kuna kitu tutazungumzia na wewe leo, kwa taifa ndogo inaelewa kitu kimoya na Mungu anafanya vitu vikubwa. Batu balijitoa ili kutowea maskini na mayatima kwa sababu imeandikwa, na wakati iliandikwa haikuja bure, hapana. Iliandikwa kwa sababu sisi tuitimize na ifanyike kwa maisha yetu. Katika kitabu cha Wagalatia, Paulo akaambiwa kisha kutoka kule kwa Korintho, kisha kutoka kuombewa na kutangaziwa misemo, nasema nini katika Biblia? Maandiko nasema katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura yake ya pili mstari wake wa 10 inasema nini? Galati chapitre 2 verset 10 inasema hivi: ila neno moja walitutakia, kumbukeni maskini, na neno hili litaka sana kufanya. Ili neno nilitaka sana kulifanya, tukumbuke maskini na mayatima. Juu ya nini Paulo alisema tukumbuke maskini na wayatima? Kwa sababu Paulo alitambua kitu kimoya. Paulo alikuwa napata jambo moja kwa maisha ya watu. Kama tunasema tutimize neno la Bwana, hawa waliotimiza ni gundi ndogo. Kama tunasemea leo, ninakuletea hii video ili uelewe kazi ambayo tunayoifanya. Tuliifanya hii kazi ili Bwana atukuziwe, sio watu watukuziwe, ili Bwana atukuziwe. Na kwa hiyo nitakushurutisha kwa sababu maandiko nasema katika kitabu cha Mezali. Mezali anatuambia nini? Mezali sura yake ya 19 mstari wake wa 17, Proverbe chapitre 19 verset 17. Proverbe chapter 19 verse 17. Yeye anayehurumia maskini anakopa kwa Bwana, naye anamlipa kwa matendo mazuri. Ule anamkopeshaka maskini, ule anamupaka maskini, ule anamtendeaka maskini vitu vizuri, anamkopesha Mungu. Maisha yetu tuwe watu wa kutolea maskini ili Mungu tumkopeshe, kwa sababu wakati wa shida, acha nikwambie, wakati wa shida Mungu huwa anafungula pale tulipoweka kile tulichofunga. Sikia nikwambie, sadaka inaleta uzima. Wakati mwingine ule Dorkasi aliyekufa kupitia sadaka aliyokuwa akiitoa ilifanya mauti iondoke kwenye maisha yake. Sikia nikwambie, hata wewe pale ulipo unawezekana kuna magonjwa yanayokuwa kwenye maisha yako, kwa kujua kumtolea Mungu na kujitia katika kazi ya Mungu. Maandiko nasema mkifanya kazi lolote, lakini msiwasahau wazee, msisahau mayatima, msisahau wajane. Ili neno tulitakiwa tusiliache, ila tulifanye, tulitimize wakati yote. Sasa sikia nikwambie, watu wanashindwa kulitimiza kwa neno moja tu, kwa makusudio yao tu. Sio Mungu akasema kuwa wasitoe, ila Mungu alisema watimize. Tunamjua mtoto wa Mungu wa kweli wakati anapotimiza sheria ya Mungu. Tunashindwa kuendelea na kufanikiwa kwa sababu tunakuwa na mawazo yetu isiyostahili na isiyopangwa katika kimungu. Kimungu aliumba maskini ili tajiri amsaidie. Nilisema kuna kuwa kutegemeana, maskini anategemea tajiri na tajiri anategemea maskini, kwa sababu mupate kuelewa, wao wenyewe wakati walipopokea sadaka walianza kutangaza misemo ya baraka kwa taifa. Wao waliowatolea wakaanza kusema bale balitutolea, bale balituwekea. Kwa nini maandiko ilituambia kusema ukimupa unamkopesha? Pale ulipotoa Mungu atafanya juu chini aongeze. Ayubu akasema, Mungu nipe ili watu wakule kwangu, ili watu wabarikiwe kwangu. Na wewe ukiwa mtu wa kupana, Mungu ataondoa, kwa sababu kuna watu watakaokuwa wakilia kama kwa Dorcas, wakisema unamuondolea nini huyu, na alikuwa akitutendea mambo makubwa. Angalia gisi watu walivyo, na angasikia misemo wanayoisema, ili Bwana aone wale waliowatendea, na waliotoa ni gundi ndogo waliofanya hii sadaka, sio mtu mmoja, ila walijitahidi. Bwana
Mayatima. So muendelee kufanya hivi, msimamie mpaka hapa na mfanye kazi ulimwengu mzima. Mungu amtangulie.
Amena. Amen.
Next.
Mama, sauti yenyewe naweza kusema ni kwa sababu hii sadaka ilichangiwa na watu mbalimbali, mainchi mbalimbali, na wengine hawana hata kwa hii nchi, balitoa sadaka ba makanisa ya kuachana. Tunamshukuru Mungu kubale wenyewe balichanga sadaka yabo
Chuma cha chine wanapanjika mwanange vyuma wakiko vinafumu kuchechi chakulihanduna handununa akiko wafutulanga yuma na kwiza na kumeneka hano henu chikanga wanahane kusakulila kuli waze walihananga maukazi analihane na kufutula yuma waneza nayo.
hey. Ya, na wenyewe tunaweza kuwashukuru sana kupitia hii komite yetu ya kuomba pa matelefoni. Tunawashukuru sana kwa msaada wao yenye wanasaidia watu kupitia bo, njo na sisi tuko nabo pamoja kwa kupatiana nguvu, kama vile ni gunji ya umoja ni nguvu.
Kusakulila chikuma nakwakesekesa kusakulila chikuma chikanga kwesekesa mumatama na lizavu lyawo lyakulivwasa na kuicha enu mujifoni jetu tuli nayo. So akulihana chawo akulipa umena mukwavo na milimo ize wana kuzata kiko wanane kusakulila chikuma.
Na wewe sema na wewe
Kani.
Ndiyo, na mimi niko na ya kusema, nasema tu tunashukuru sana kwa batumishi ya Mungu, batoto ya Mungu, bale balijitoa kwa ile roho na nguvu, kwa ile Mungu alibawezesha kwa kutoa hii msaada.
Wakiko aliko ya kwanjika wanasakulila chikuma.
Pale balitosha palipungukiwa, na Mungu azidi kujaza na ile roho beko nayo baendelee vile vile, paske hii msaada haina muntu wote anaweza kuwa na ile roho ya kusema saidie, lakini kama mtu anajituma ni kusema eko na roho nzuri, basi Mungu azidi kubawezesha na kubafanikisha na kubawezesha tena kukazi beko nafanya, ili baendelee kusaidia na bengine na bengine. Njo nilikuwa nayo. Merci.
Wakiko wananjika ngi wanahane kusakulila chikuma kuli waze lizavu lyesina lyalihananga na kukungula ebyuma mumu kuhana chapwa chuma chimwe cha chikalu kechi mutu wese na atoma na jilakane kachipwe na lisesela kuhana koko olozi waze wanalowola zangi na muchima wa kulihana Kalunga wakiswile Kalunga wavulishe cheka na byuma kanda nawaze yakoko mangana wakahase kutwalilila mumo kulihana mutu na kuhana chapwa chuma chimwe cha chilemu chikuma chikio lizu wanahane kusakulila chikuma kuli waze wanalihane mwana.
Kama kuko na Waswahili kusema mkiswahili msaada anaweza akasema
Kama kuko mwenye atawezi kusema ko kufatana na hii
Papa ataweza kusema Swahili wewe.
ule papa anaweza kusema.
Sana tu.
Asante, tunapika kisanti munene sana. Mungu wa buluma,
Kweno.
tunapika kisanti sana. Mungu wa buluma, Mungu wa mapendo. Siku mingi tunekala hatupatake vya mingi mingi hivi, hapana. Sasa kufika pa hii wakati Mungu yuko netusalamia sana, Mungu yuko netuchunga. Tunapika kisanti kule kuliko natoka na bintu hii yote iko naonekana kumacho ya sheba ze. Tunapika kisanti, Mungu abariki abariki. Huyu satana muovu bamtupie mbali, kukosa kufika karibu na sisi.
Amena.
Amen.
Hata kubwa yetu beko netutangulia mbele, tunebaweka ku mikono ya Mungu, Mungu ebachunge. Tunapika kisanti, akisanti, akisanti, amen.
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 Bwana tubariki tena, Bwana apewe tena sifa na Mungu asifiwe tena. Nilikuwa nasema, unajua kile matendo ile wanafanya ni matendo makubwa sana, lakini kwako wewe utaona wanajisifu, utaona kwamba bile wanafanya vitu binakuwa habistahili. Ujue kustostahili Kwa maneno unayoisema wala kufanya wakati batu banatimiza neno la Bwana, ni laana kwenye maisha yako na ni vita unayoiweka. Kumbuka wakati Daudi alipokuwa akicheza, mke wake alikuwa akimtusi kwa kile kitendo alikuwa anafanya, tendo nzuri mbele ya Bwana. Hii ni alama na ni mfano uishike katika maisha yako. Uwe mtu wa kuangalia kutenda mema, kwa sababu ukipana na wewe utapokea na wewe utaishi. Ndio kwa maana Mezali anatuambia, asema yule anayetegemea, ule anayechunga muti atakula matunda ya muti, lakini ule anayekuwa na heshima, yeye ule atachunga heshima yake na atapata tu.
Sana.
Basi.
Unaona niveau ile tuko nayo, mwone bantu bale tuko navo na niveau ile bekwamo. Mungu emubariki sana mpaka jile munatumika juke tunayua bantu barisha kukomea, hakuna kaji ile batatumika me pa hii kaji ile munafanya. Mungu emubariki sana na tena mufue nguvu mupitishe kona hapa nju kaji ile tuko nayo shioku bantu bale tuko nabo kuko batoto ya ba orphelin beko nangaika sana. Mungu emibariki sana papa pakaji ile muko natumika na bamama bote, tunaomba Mungu emibariki. Njo mone aba bantu bale tuko nabo ni kaji mwe munene sana, abatatumika kaji yoyote, abatafua kaji yoyote, me pakaji ile munatumika tunasema Mungu emubariki sana. Merci sana, merci beaucoup.
Asante, mbarikiwe. Nilikuwa naongea kitu kimoya. Kitu mimi nilikuwa naongea ni kitu kimoya. Nilikuwa nasema juu ya Mezali. Mezali anasema nini katika kitabu cha Mezali sura yake Mezali sura yake ya 27 mstari wake wa 17 hadi 18. Proverbs chapter 28 verse 17 to 18. Proverbe chapitre 28 verset 17 à 18. Proverbe anasema nini? Anasema hivi: chuma kinanoa chuma, ndivyo mtu anavyonoa uso wa rafiki yake. 18, 18. Yeye anayetunza mutini atakula matunda yake, naye anayengojea Bwana wake ataheshimiwa. Sikia nikwambie, maandiko iko wazi, ule kona chunga muti wake atakula matunda yake. Ule mwenye kutoa atarudishiwa tena. Ule mwenye kutupa mkate pamai ataupata tena. Ule mwenye kutafuta maisha ya chakula ndani ya nyumba yake akitengenezea kwa kutoa kwa batu bengine atarudishiwa tena. Mwenye kupeleka mavazi ataipata tena. Lakini mwenye kutengeneza mwenendo yake, hata Zaburi alisema ataoneshwa wokovu tu. Mara mingi batu weko nalia manyumba, Mungu anawapa wokovu, lakini kifedha hakuna. Hatuna batu ba kutoa, hatuna batu wa kupeleka. Maandiko ikasema kyuma kinanoaka kyuma kienzake, ndo vile mtu ananoaka uso wa rafiki yake. Maana yake nini? Maisha yako weye unatakiwa usaidie mtu mwingine, na wewe ni kiuma naye ni kiuma, umsaidie pale anapungukiwa makali, anapungukiwa nguvu, muwezeshe, kwa sababu na wewe siku utapungukiwa makali, utawezeshwa, utasaidiwa. Mungu anatuambia tutoe bila kutafuta turudishiwe na kwa ule tulipatia, wala tusiwemo na faida yoyote kwa ule. Ni kama mkate unayoitupa pa maji, kisha tena utaikuta. Tuwe watu wa kutafuta baraka kwa njia yote. Noa watu wengine wale wenye kwa chini, ubalamushe na Mungu atakubariki. Ubapandishe na Mungu atakufanikisha. Ubafanikishe na Mungu atakupa neema mu maisha yako. Hawezi kukuachilia na hawezi kukutupa, hapana. Mungu atakufanya vitu vikubwa pa maisha yako, atafungula manjia. Nilikwambia sadaka inatumika kazi mingi ndani ya maisha, lakini watu hawajui. Maandiko inasema hata siku ya mwisho Bwana ataketi kwenye kiti chake cha enzi, ataweka kondoo na mbuzi, bengine kwa mkono wa kuume, bengine mkono wa kushoto, na atasema mwe mkuye, mwe Mlinipa chakula yenu na mliniwezesha, na mumagereza nilikuwa, mlikuwa kuniangalia, mlikuwa kunipatia chakula. Nabo batasema, oh, sisi tulikuima je? Hatukukupatia je? Bale bengine atasema kama mlipatia mmoja wenu, maana yake mlinipatia ni mimi. Maandiko inasema kwenye kiti cha enzi mweni kuikala. Lakini we leo unatafuta utimize maandiko kwa hali gani, kwa namna gani? Badilisha mwenendo na safari ya imani, kile ulicho nacho aiombe tu vikubwa. Watu kama hawa, angalia jinsi wanavyopokea ile tu kidogo nayo kuwa nayo, chakula kidogo nayo kuwa nayo, mavazi kidogo ile unaona haikustahili, uitafutie kwa kuiweka. Hii inayotenda kazi ya sabuni na hivi vingine wanawapatia pale, mtaviona huko mbele. Ni nini? Ni shida ilikuwa pale, ni watu wanaitika kumtafuta Mungu. Na hii ni gundi tu ya WhatsApp, ile tunaitaka pa WhatsApp na tunaomba, utaiona, itakuonyesha kumwisho jinsi watu tunakutanaka. Ni haiko kanisa ya kusema ni kanisa ile ilitoa, hapana. Kama mlisikia wanasema kanisa, hapana. Ile natoa ni gundi ya WhatsApp. Mimi ni nabii ule natumika kwa WhatsApp, niko na gundi ile naongozaka, ndo hii inayofanya hivi. Kisha niko na makanisa ile na nishasimamisha ile niko naongoza, lakini hii ilitoka kwa gundi ya WhatsApp, ndio kule ilitoka. Batu wa mainchi kuachana, Marekani iko, South Africa iko, Zambia ilikuwa, Congo ilikuwa hapo, na nani Finland ilikuwa hapo, na Sweden ilikuwa pale. Yote inakuwa inaungana, inaenda kusaidia ile msaada. Ni kidogo kidogo, na vile jinsi Bwana aliwawezesha na alituwezesha. Sio msaada ya mtu mmoja, lakini wewe kile unachopata, hata jirani yako wa pembeni, usione kwanza jinsi alivyo, usisikie kwanza jinsi anavyosema. Kuna watu wengine ni wazee kama wale, wanaongea sana. Watu kama wazee kama wale wanaweza kuwa kuna tabia ya dharau ya nini, lakini usiangalie kile, lakini we fanya, timiza neno la Bwana, vingine mwachie Mungu aishane na ule mwenyewe kwa hali yake na matendo yake. Tunashindwa kubarikiwa na tunashindwa kuendelea kwa sababu sisi ni watu na taifa isiyokuwa na imani ya kumtafuta Mungu, ila inakuwa na imani ya kumpima Mungu na kumtafuta Mungu anafanya nini na hatafanya nini, itamaanisha nini, unampima. Hiyo sio ubu Mungu, hapana. Sikia nikwambie, maandiko nasema ukimuima maskini, ukiwa mchoyo mbele ya maskini, nini kitakupata? Nitakufundisha ili uelewe nini kitakupata ukimuima maskini, kwa sababu wengi wanakuwa wachoyo wa kumuima tu maskini na wanafanya vitu isiyostahili. Ile Bwana akuangalie na kuwezeshe uwe napatia maskini. Sikia kama mama kama huyu, maneno anayoitoa na hali ile anayoisemea, sikia jinsi anavyosema.
Sheye na Papa Langson na Papa Langson na mie Riza Makai, mwende mkafike siku ingine Mungu akamitume na kuangalia mule munyumba tuko nalala pa mambao.
Sema na nguvu.
Matra hakuna, misikito ilifika lakini matra hakuna, tuko nalala pa mbao na hii mambao ilishakuwa buze. Sasa tutakuwa namna gani? Kuikunja kunyoloka hatuna. Njoo sauti yangu ile niko nalia kuko mwe watoto yangu, mtusaidie Mungu ashike mkache roho yenu.
Amen. Amen.
Munatafuta mamatrice,
Matresi na madra
Na madra
madra na matela.
pa kulala.
ndio
Maombi yenu njo italeta matela na njo italeta madra.
she tutaanza kulia kuko yeye, tuko nalia mama, tuko nalia mkokozi wetu atashinda kitu.
Mwanze kulia kila siku, mumwambie Mungu mubariki bale wenkutupatia hivi batuzie na mamatela na madra. Amen.
Mungu akupe tena neema. Unasikia gisi mama mzee gisi anavyoongea. Mama mzee kama ule ana pakulala, analala kwenye mbao, ni mtu ana kitu cha kujifunika, ana chakula. Ukatenda tu hata tendo kidogo ya kumupa pakulala, pa kujifunika, Mungu atakubariki. Mungu atakupa neema kabisa na Mungu atakuwezesha. Sikia nikwambie, matendo mazuri tunayoitenda inakuwa ni matunda tunayoipanda, inaota na inaleta matunda ile tutaikula tena sisi wenyewe. Nitakwambia kuna mama ambaye niliyemtendeaka zamani, sikumjua, na ilikuwa ni wakati nilipokuwa nikichoka sana. Tendo niliyotenda kwa kumsemea misemo na kumkaribisha kwa hekima na akili na kumsogeza, Ilimfanya yule mama akaenda na akapata majibu ile alikuwa anatafuta. Ila mimi miaka nilisahau. Siku moja nikatoka mahali nilipokuwa nikaenda fasi nyingine kikazi ya Mungu. Nikaenda kupeleka mgonjwa kwenye hospitali moja hivi. Lakini kufika kule sikuwa na pakulala, sikuwa na kia kupika, chakula kukukua. Nikasimama tunaulizana na mgonjwa tutafanya nini? Lakini yule mama alitokea akasema, mbona wewe nakutambua? Nikamwambia mimi sikujui. Akaniambia kumbuka, kulishapita miaka 2 ama 3 hivi. Nilikuonaka wewe umekalaka fasi fulani, ulitokea fasi fulani. Wewe ni mtumishi tulikutanaka na wewe ulifanyaka hivi. Akaanza kuniambia maneno mpaka ikanishitua. Nikashangaa, huyu mama unanitambua? Nikakumbuka kweli. Nikasema ndio ni mimi. Sasa nakujua mimi siwezi kupotea. Jambo njema unayolitenda haliwezi likapotea. Hata ile siku ya mwisho Bwana anapokuwa anaangalia kwenye vitabu vya kumbukumbu, ataona jina lako pale, atakukumbuka, atakusikia. Sio tu kwa misemo ile tu wewe unayoiongea tu inapita bure, ila uitimize. Mhubiri wa kweli ukihubiri, weka alama. Ukihubiri, ndio kwa maana Yesu akisha kuhubiri anaanza kuponya wagonjwa, akisha kuhubiri anawaambia muwape chakula. Tuwe tunafanya matendo kwa kadiri ya uwezo tunao, na Bwana atatubariki. Sio tu hapa nilianza hata Afrika. Nilikuwa na gundi ndogo, ila nilikuwa nafanya matendo mbele ya taifa, natoa sadaka, nawapa kidogo ninayo, mavazi nawapa, natafuta, naambia taifa ninayoomba nayo. Wachungaji tuwe na hali ya kuambia kanisa, yeyote anayekuwa na mavazi ile avalaki awekaki tena kwenye mwili wake, ailete, mnaiweka pamoja, mnaifula mzuri, kuitengeneza, mnapatia mayatima, kupatia wajane. Ile ni neno. Kama dunia mzima tunaelewa hiki kitu na tunaanza kutimiza, kitapunguza hata sifa ya magonjwa ndani ya maisha. Kitapunguza hata hii magonjwa inayotupwa, inayowekewa kwa mwaka, kwa miaka, mavita ni kusimama katika mainchi, inaweza ikapunguka kwa sababu ile sadaka munatia, na mumwambie Bwana, kwa hiki tuko nafanya Baba, utukumbuke na utusikie. Mara ngapi Jeftea aliweka katoa mtoto yake wa pekee akamuweka pale kwenye madhabahu na vita ilimalizika. Mara ngapi taifa ya Israel pakwenda kuvita ilianza kutoa. Tuwe nafanya sadaka, tupatie mayatima na wajane. Sikia nikwambie, Mungu ni Mungu mkubwa. Sisi wa Kristo baraka yetu iko kumikono ya mayatima na wajane na wazee. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hakutumwa kwa tajiri yoyote, lakini alitumwa mu mikono ya ule yatima, alitumwa mu mikono ya ule mjane. Ujua kusema na wewe mikono yako, wewe uko unatumwa kwa mjane. Maandiko yanasema ule ana nayo na ile alifia kuwa nayo watamnyang'anya. Sikia nikwambie, kile kile uko nacho njoo kile uko, tumikisha hicho hicho, Bwana atakupa neema. Sikia gisi maandiko yanasema katika kitabu cha Mezali. Mezali anasema nini? Mezali sura yake ya 28 mstari wake wa 27. Proverbs chapter 28 verse 27 anasema nini? Alikuwa anasema kitu kimoja tunapaswa tukielewe na tukitambue. Akasema hivi, yeye ambaye anayewapa maskini atahitaji kitu tu, lakini yeye anayeficha macho yake atakuwa na laana nyingi. Wewe uko unampatia maskini, utahitaji kitu pale unamupa, unahitaji tena kitu kingine, maana utapewa tena kitu kingine, Utapewa tena mambo ingine. Lakini yule mtu anakuwa kama mchoyo, anafichika uso wake kupatia maskini, laana inakuwa mingi kwa maisha tu. Tunaondoa kwa malana na mikoshi ingine, madharau ingine na butumwa ingine, vitu tuliandikiwa kwa maisha yetu, vingine vitatoka kupitia sadaka. Ulienda kwa mfumo uponyesho magonjwa, weye kama ukutoa sadaka. Ulienda fasi yoyote ku hospitali, ku hospital, ulienda, uliombwa upeleke fedha, fasi yote, kila kitu jinsi ilivyo katika maandiko nasema ulimwengu haumifundishi kitu, unatufundisha kitu mahali popote, na kile tukitende, tusiwe tu watu wa kutafuta tule sisi wenyewe. Maandiko nasema Kama mnakula mushibi ni kwa sababu hamutaki kunijengea nyumba, hamutaki kuweka chakula kwenye nyumba yangu. Nyumba ya Bwana ya kwanza tunasema Mungu, oh, Mungu, batumishi wanakulaka sadaka yetu tu, banakula, abakulaki tu, lakini kama banakula ni Mungu anabaruhusu bakule, ila mlango wa mbingu wa kuingia kwa chakula ni mayatima, ni wajane, ni wazee na wale wote watumishi wake. Alafu ndio wale wakila wakipokea, Bwana anaipokea. Madhabahu walikuwa wakichoma pale, inalungula, kunaenda moshi. Leo hakuna moshi, leo hakuna ile itatoka pale kwa moto, lakini leo kiko pale, ni wewe unaweka kwenye mikono ya mayatima pale, unaweka kwenye madhabahu. Ndio kwa maana nilikuwa nasemea kama madhabahu, unajenga madhabahu inayoishi ndani ya watu na inakusemea. Madhabahu inasema mbele ya Bwana. Wewe ulijenga madhabahu wapi? Pomola madhabahu ya kizazi kyenu kwa kujenga kupitia sadaka yako, kupitia maisha yako. Usiwe mchoyo sana, usiwe mtu wa kukimbia kutimiza neno la Bwana. Timiza neno la Bwana ili ubarikiwe na ili Mungu akupe neema na akuwezeshe, akupe tena sifa mbele ya maisha yako, kwa sababu sio kepesi, sio kepesi kutoa sadaka, wewe ubakie na njala. Nakumbukaka kuna wakati moja baba moja akasema, tukapokea mtu ili afanye kazi, yeye tukasema mtolee, yeye akasema kama sisi sote hapa tunamtolea, sisi tutabakia na njala, yeye atakula. Hiyo moyo muiondoshe. Ili Bwana amibariki ni kuondosha hiyo moyo, na Bwana atamipa neema, na Bwana atamipa baraka, na Bwana atamifanikisha, na Bwana atamifanya kuwa taifa kubwa lenye sifa sana na lenye misingi isiyotikisika, isiyotikiswa na nguvu yoyote. Bwana amibariki.
Tampai kwamba nkambo.
Tunashukuru mu jina la Yesu.
Tampeniko kulanda.
Mwanze kusema.
Bandugu bapenzi, tunashukuru kweli, tunashukuru. Si hatuna ba mwi kanisa, lakini tunashukuru sababu tunapokea kweli. Tunapiga asanti sana kwa chakula mnatupatia, tunakula, si ba maskini, si bajane, tunashukuru sana. Mungu amibariki sana. Ile fasi mnatosha panapunguka, Mungu amiongezee na amizidishie. Asante
sana, na tupokee fyakulya fyetu tupoka. Ni saa pale.
Asante, Bwana amibariki tena na Mungu amiwezeshe. Kama mimi na nilikuwa naongea, ni Bwana amipe tena neema. Kwa misemo kidogo tena naongelea hapa, naongeza kidogo ni ya kusema, nitasoma neno la mwisho na maandiko yote nayoisoma ni yote nilishakuwahi kuisoma, lakini nakukumbusha tu ili tupate kuelewana na Mungu atuwezeshe. Katika kitabu cha Waroma, Waroma sura yake ya 11 mstari wake wa 33 hadi 36. Romans chapter 11 verse 33 to 36. Romains chapitre 33 verset, Romains chapitre 11 verset 33 jusqu'à 36. Maandiko anasema hivi: Tazameni namna ya utajiri wa akili na maarifa ya Mungu. Hakuna, hukumu zake hazivumbulikani na njia zake hazitafutikani. Na maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa maana vitu vyote vinatoka kwake, na viko kwa uwezo wake, na viko kwenye utukufu, na utukufu uwe kwake milele. Amina. Bwana atubariki tena na Bwana amiwezeshe tena. Kama Mungu anaongea hiyo jambo na Mungu anasema kama maneno hayo, ni kitu kile tunatakiwa tutambue na tuelewe. Mungu alikuwa anasema Hukumu zake hazitambulikani. Alianza kusema kwa sababu ya utajiri wa akili, wa maarifa, kila kitu. Nani alijua nia ya Bwana? Nia ya Bwana, tambua. Huyu Ana alijua nia ya Bwana ni kuwa na mtu wa kuikala mwekalu, akamleta mtu mwekalu. Tafuta nia ya Bwana. Nani alimupa Mungu kwanza, naye anataka apewe katikati yetu ni nani? Paulo akaanza kuwauliza wa Roma. Tusiseme ni maneno tu ya Paulo, lakini tuseme kwetu sisi, nani alitoa kwanza? Na kuambia kwa maneno haya, yeyote aliyetoa, aliyefanya hii kazi, Bwana amefanya kitu kimoya kwa maisha yake. Ingawa vita itasimama, shetani ajitukuze, lakini hawezi kuangusha hii mlima na hii kitu watu wanapanda. Pepo haiwezi kuwa na nguvu na haiwezi kusitawi kwa hiki watu wanachokifanya, kwa sababu hii ni alama inayotambulikana na inayojulikana. Bwana awabariki na Bwana awape neema tena. Mungu abanenepeshe, abafanye vitu vikubwa. Sikia nikwambie, Bwana anafanya taifa ndogo inakuwa kubwa kwa akili na hekima inayojipanua nayo. Ujipanue kwa akili na hekima, Mungu atakuwezesha. Tambua nia ya Bwana na wewe wa kwanza kumupa, kwa sababu vyote ni biko katika uwezo wake, kwa sababu vyote vinapewa kwake, na kwa hiyo yeye ndio anabileta na eko na uwezo wa kila kitu, lakini anatuambia tumupe, tupatie taifa yake, tupatie bale waliobaki ili babarikiwe tena, ili na wewe urudishiwe, baseme Bwana alitupa, Bwana alituwezesha. Wale wote walisema Mungu amebariki, kwa sababu Mungu anatubariki leo, mnakuwa kututembelea. Na wanasema tunamfukuza shetani asirudie tena hapa, kwa sababu asema bego na tusahau, hatujulikane, tunakufa na njaa. Ile manyumba mnayoiona pale, mimi nilikuwa kwenye ile kambi mule, ni Mzambia, nilikuwa kwenye ile kambi, ni Zambia ile. Na pale pa ile nafasi niliwahi kusogelea pale mtu nikihakikisha watu wakifa na njaa ndani ya nyumba, wanakuwa kutolewa mule, walikufa na njaa. Mimi nilikuwa pale. Lakini leo Mungu anatupa neema, tunatambuka, tunakuwa ng'ambo ya pili, ila hatuwezi kusahau kule tulikotoka, hatuwezi kusahau wale walikuwa wakilia. Bwana amebariki wale waliotoa. Na wewe unaotaka kufanya jambo nzuri, ututafute kwenye namba hii. Wewe unayetaka kumtumikia Mungu, tutafute kwenye namba na Bwana atakubariki tena. Mungu abariki waliotoa, na wewe unaoona vitu kama hivi, wabariki wale walitoa. Mungu awaongezee na wape tena akili na hekima. Hapo wanatafuta vitu vya kulalia. Bwana kuwezeshe na kujalie neema, na wewe uweke mchango wako ili Bwana akubariki. Mubarikiwe kabisa. Bwana amiwezeshe na Bwana amipe neema. Hawa ndiyo gundi inayotoa ni hii. Musikie maombi yao wakati wanapoomba usiku, na wanaomba na wanatoa. Hiyo ndiyo kazi ya kimungu. Ukija kwenye grupu yetu utaomba na utatoa, utaomba, utatoa. Hiyo kazi yote inafanyika kwetu. Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe. Kama weye haunaombaka tu utoaki, sisi hatuna na wewe lazima. Ule tuko naye lazima ni mtu anayeomba, anayetoa, anayefuata sheria ya Mungu, kanuni yote ya Mungu. Mweka mnasimamia tu pa neno la Mungu, si neno la Mungu tunahubiri hiyo. Neno la Mungu tunalitumikia, na maandiko nasema neno halina pale juu ya maneno bure tu, ila kwa uwezo na matendo. Hii ni tendo tuliyoifanya. Bwana amebariki na Mungu amewezeshe, mzidi kuwa na amani. Kwa hiyo kama mnaona vinafurahisha, mubariki Mungu wa mbingu na mumwambie asante.
Tunakuita Yahweh, tunakuita Baba, tunakuita Baba,
Kwa hiyo
Muviungo vya kichawi tunatoka Baba, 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 muviungo vya kichawi.
uanze kwenda kuviharibisha, uanze kwenda kuviteketeza, uanze kwenda kuvivunja, uanze kwenda kuharibisha kila kambi yote waliopanga, kila kambi yote waliotengeneza wazimu mbaya, kila kambi ninakuita uwepo wa Yesu, uanze kushuka na kuvibomoa, uanze kushuka na kuteketeza, uanze kushuka na kuharibisha vyote kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Losakamate liketoria araboshika masorebuya riboshika. Nasema Baba, tunatoka Baba, muviungo vya kichawi tunatoka Baba, muviungo vya kichawi tunatoka Baba, muviungo vya kichawi. Losakamata kila kifungo, kila nguvu yote ya kichawi tunapomona. Losakamate tunaribu laso.